Kulikuwa na binti aitwaye Zawadi mwenye umri wa miaka 17. Baba yake alikuwa mchungaji mdogo wa kijiji cha Ngaramtoni, lakini alipofariki, maisha ya Zawadi yalibadilika kabisa. Mama yake mzazi naye alikuwa amefariki zamani, hivyo Zawadi akaachwa chini ya malezi ya mama wa kambo aitwaye Mama Nuru. Mama Nuru hakuwa na huruma. Kila siku Zawadi alikuwa analazimishwa kuamka alfajiri, kufagia nyumba, kuosha vyombo, kulima mashamba yote peke yake, na bado hakuruhusiwa kula chakula cha kutosha. Kila mara alipovaa vizuri au kucheka, mama huyo alimkemea kana kwamba furaha ilikuwa ni kosa. Siku moja baada ya kupigwa bila sababu, Zawadi alikimbilia mtoni akiwa amechoka na maisha. Alikaa kwenye jiwe kubwa pembeni ya mto, akilia kimya kimya huku maji yakitiririka kwa utulivu. Ghafla, aliona kitu kikiangaza chini ya maji. Alidhani ni glasi au chupa, lakini alipoinama zaidi, aliona noti za pesa zikielea kwenye mto huo, hazilowi, zinang'aa kama dhahabu. Kwa hofu na mshangao, alichuchumaa na kuvua noti moja. Halikuwa laini tu bali lilikuwa na alama ya ajabu isiyofutika. Kila alipojaribu kushika nyingine, ziliongezeka. Ni kana kwamba mto huo ulikuwa unampelekea zawadi ya maisha. Zawadi alikusanya kiasi kidogo tu na kurudi nyumbani. Alinunua chakula kidogo sokoni kwa siri na kujificha nacho. Lakini usiku huo alisikia sauti ndotoni ikimwambia, pesa hizi si zako peke yako. Tumia kwa hekima na utajua siri ya kweli. Kwa siku kadhaa aliendelea kwenda mtoni, kila siku pesa zikimtokea. Hakuna mtu mwingine aliyewahi kuona hilo tukio. Aliamua kusaidia watoto yatima, kununua dawa kwa wagonjwa na kugawa chakula kwa maskini kwa siri. Kijiji kilianza kubadilika. Mama wa kambo alishangaa kuona Zawadi ana nguvu na tabasamu, na hata mara nyingine akienda mjini peke yake. Alimfuatilia hadi mtoni, lakini alipofika, maji yalibadilika na kuwa meusi. Hakuna pesa iliyoonekana. Mama Nuru aliporudi nyumbani, alipatwa na homa kali ambayo haikueleweka, kana kwamba alikuwa amechezea siri ya mto huo kwa tamaa. Zawadi aligundua kuwa mto huo una nguvu za kipekee, haupewi mwenye tamaa, bali mwenye moyo safi. Alikuja kujua kuwa mama yake mzazi aliwahi kutenda wema mkubwa kwa jamii, na zawadi ya mto huo ilikuwa ni kurudi kwa kizazi chake. Miaka 2 ilipita tangu Zawadi aanze kutumia siri ya mto kwa kuwasaidia watu. Kijiji cha Ngaramtoni kilibadilika. Watoto hawakuwa tena na miguu peku, wajane walijengewa nyumba na vijana wakaanza kujifunza ushonaji, useremala na hata kilimo cha kisasa. Lakini mto haukuwa kimya. Usiku mmoja, Zawadi aliota ndoto ile ile, sauti ile ya kike, tulivu lakini yenye nguvu, ikimwambia, Zawadi, wakati umefika ujue mimi ni nani. Siku iliyofuata, aliamua kwenda mtoni saa 10 alfajiri. Maji yalikuwa tulivu mno. Aliingia taratibu na kusimama katikati ya mto, ambapo alipigwa na upepo wa baridi ghafla, halafu akaona sura ya mwanamke ndani ya maji. Sauti ile ile ikasema, mimi ni mama yako mzazi, Rehema. Nilitoa uhai wangu kukuokoa wakati wa kujifungua, na wema wangu ulizikwa hapa mtoni. Mungu aliruhusu roho yangu ilinde wewe na kila mwenye moyo mweupe. Pesa hizi ni ishara, si utajiri. Zawadi aliangua kilio. Kwa mara ya kwanza, alihisi mama yake yuko karibu kweli. Maji ya mto yakabadilika kuwa na mwanga wa dhahabu, halafu yakatulia. Lakini mambo yalibadilika kijijini. Watu wengine waliovutiwa na utajiri walianza kuvamia mto usiku, wakitaka kuchota pesa kwa nguvu. Wengine walichukua maji ya mto na kuuza kwa jina la maji ya bahati. Mto ulianza kukauka polepole na pesa hazikuonekana tena. Zawadi alikasirika sana, lakini hakusema chochote. Alijua siri ile ilikuwa ni ya wale tu waliokuwa tayari kutumia kwa wema. Kwa kimya chake, aliandika ujumbe na kuuweka kwenye jiwe kubwa karibu na mto. Usitafute dhahabu, tafuta huruma. Ndipo utakapopata zaidi ya pesa, utapata uzima.
Watu waliokuja baadaye walisoma ujumbe huo na wengine kuanza kutubu. Mto ulianza kurejea kwa utulivu wake wa asili. Zawadi aliendelea kuishi maisha ya kawaida, lakini akiheshimika kama mama wa jamii. Aliolewa na kijana aliyekuwa mwalimu wa shule aliyoijenga na wakapata watoto wawili. Hakuwahi kusahau siri ya mto, lakini aliweka moyo wake katika kujenga roho za watu, si mifuko yao. Miaka 3 baada ya mto kutulia, Zawadi alikuwa mama wa watoto wawili, maisha yakiwa na utulivu. Lakini giza lilikuwa linajongea kwa siri. Kijana mmoja kutoka kijiji cha mbali, Maroueli, alisikia kuhusu mto wa pesa kupitia uvumi wa watu waliowahi kufika Ngaramtoni. Maru alikuwa mchawi mchanga na mwenye tamaa ya nguvu na utajiri. Alifika kijijini kwa sura ya mgeni mpole, lakini usiku akawa anafanya tambiko mtoni, akilazimisha pesa kutoka ndani ya maji. Siku moja, kijiji kikaamka na kusikia mlio mkubwa kama radi, lakini hakuna mvua. Mto ulikuwa umetoweka ghafla, ardhi ikabakia kavu. Watu walishikwa na hofu, mazao yakaanza kunyauka, watoto waliumwa ghafla. Zawadi alielewa hii ni ishara kuwa mtu asiye na moyo safi ameivuruga roho ya mto. Alienda pale palipokuwa mto akiwa peke yake, akainama na kusema kwa sauti ya unyoofu, "Mama Rehema, mlinzi wa roho, nisaidie, nipe mwanga, tuokoe kijiji changu." Sauti ilijibu kwa ukimya wa upepo, kisha giza likatawala ghafla. Zawadi akapoteza fahamu. Alipoamka, Zawadi alikuwa ndani ya ulimwengu wa ndoto. Alimwona mama yake mzazi, Rehema, akiwa amevaa vazi jeupe, akiwa kwenye kijito kidogo cha nuru. Mama Rehema alisema, "Mto wa dhahabu haukuwa pesa tu, ulikuwa ni tumaini. Ulipewa kwako kwa sababu uliona thamani ya watu, lakini sasa uovu umejaribu kuubeba. Hili litakoma leo." Zawadi alikumbatiwa na mwanga mkali. Alipoamka tena, alikuwa pale mtoni, lakini sasa maji yalikuwa yamerudi, safi, kimya na bila pesa. Hakukuwa tena na noti, dhahabu wala miujiza ya nje. Lakini kijiji kilianza kupona. Wagonjwa wakapona, mvua ikarudi na bustani zikachanua. Maro alipatikana akitoroka na alikamatwa kisha kufukuzwa kijiji kwa laana ya tamaa yake. Zawadi alielewa kuwa mto haukumpa pesa tena, kwa sababu ulikuwa tayari umempa alichokuwa anahitaji, roho ya kuponya, si mikono ya kuchukua. Aliishi maisha ya heshima, akifundisha watoto kuwa wema ni urithi bora kuliko mali. Alikufa akiwa na miaka 89, akiwa bado anaitwa Mama wa Mwanga. Na mpaka leo kijiji cha Ngaramtoni huambia watoto wao, pesa za mtoni hazikuwa mali, zilikuwa ujumbe kwamba mtu mwenye moyo wa dhahabu ataona dhahabu hata ndani ya maji. Ili kuendelea kupata hadithi zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili kuwa wa kwanza kupata hadithi zetu.